Tunaitazama mechi ambayo haina test ya nusu fainali.
Mechi ya upande mmoja tofauti na ambavyo tulikuwa tunatarajia kwanza. Unajua kichukua mechi ya ligi na hii ya leo, ile mechi ya ligi kwa mechi nzuri sana. Mechi fulani hivi na ina ushindani, Simba alipata game. Lakini leo hii hata ukikaa na wachezaji Simba pembeni, waulize. Sio masuala ya kimbinu, yani kwenye game tu kawaida. Hivi leo Coast hapa mechi. Kila mtu anakataa, hamna, hakuna mechi. Kwa mechi fulani nyepesi. Kwa hiyo kuna eneo ambalo Coast kabla hata kwenda kwenye mbinu, kwenye ile misingi tu ya kawaida ya kumkabili mpinzani ambaye amekuzidi ubora, Coast hakuwa na ubora.
Unahisi kwa nini watu wengi wanaamini kwamba tumeiona nusu fainali ya kawaida sana, yani tumeiona mechi ya kawaida sana? Ni idadi ya mabao au kitu gani ambacho kinapelekea watu waamini hivyo?
Na sasa sio swala la kuhisi. Binafsi mimi sihisi, nimeona. Mechi nyepesi.
Sasa mi pia si nimeunganisha na watu wengine ambao wanasema kama hivi sinema. Kwa hiyo wewe umeona mechi nyepesi.
Nimezungumza hapa. Ambacho kimefanya leo hii tushuhudie mechi ya upande mmoja ni kwa sababu Coast ya kufanya vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uvifanye pale ambapo unamkabili mpinzani mgumu. Kuna vitu vingi, lakini kuna vitu vitatu. Kimbia zaidi yake. Yaani wewe ukimbie zaidi ya Simba, Coast kimbie zaidi ya Simba. Sikakuzidi ubora ule. Sasa unataka upunguze ile gap la ubora angalau umechi sana yeye. Jitoe. Coast ya kufanya hivyo. Cha pili, weka pressure kwenye mpira. Unajua kabisa uimara wa Simba labda ni hawa viungo wakati ukiwa na mpira mguuni, au labda ukiacha viungo wakati basi labda uimara wa mtu kama Libasse Gueye pale ambapo anakuwa na mpira mguuni, ukimwachia space kubwa atakuadhibu. Coast alikuwa press leo hii, yani hakuna mchezaji wa Simba ambaye alikuwa anapata tabu pale ambapo ana mpira mguuni kwa sababu alikuwa anapewa muda wa kutosha hawa pamoja na nafasi ya kufanya hivyo. Hicho ni cha pili. Lakini cha tatu, punguza makosa au kuwa na usahihi wa matendo kwenye nyakati zote, wewe ukiwa na mpira lakini pia ukiwa na mpira. Leo hii Coast akiwa na mpira walikuwa wanapoteza mipira mingi sana. Mipira mingi Coast alikuwa anaitupa. Ukitaka utafute wastani muda ambao Coast amekaa angalau na mpira ni ngumu kuona nafikiri hata dakika moja. Wakiwa wao ndio wapo kwenye possession. Utakuta kidogo tu washapokunywa mpira. Lakini chukua muda ambao Simba alikuwa anautumia kufanya recovery, ni baada ya kupoteza mpira kurudisha kwenye himaya yake. Muda mfupi sana ukuta asharejesha. Kwa nini? Kwa sababu Coast kuna muda ni sio kwamba Simba ameenda kufanya press, yani pasi tu. Kuna muda nikuuliza hivi goalkeeper hii pasi ngapi anaipoteza? Hajakabwa, ana machaguo mengi, ana opt kupiga pasi eneo ambalo mwisho wa siku mpira anautoa nje. Kwa hiyo kuna vitu vitatu ambayo ifanya mechi leo hii tushuhudie mechi fulani hivi ya upande mmoja. Kitu ambacho kwa Simba sio kosa. Kwa sababu kama mpinzani hakupi challenge, wewe mwazibu uwezavyo tu.
Kwa mechi ya upande mmoja ambayo inapelekea watu muone kama ni mechi ya kawaida.
Sasa kawaida umekuja na kutokana na tulivyoiona. Kwa sababu matarajio haya, unajua ukishasikia nusu finali kuna kuwa na picha ambayo unaitengeneza kwamba nusu finali ni hatua moja kwenda finali, yani hatua moja kwenda kulichukua kombe. Lazima tuone mechi fulani hivi ambayo watu wanaotaka. Lakini leo hii Coast amecheza kama mechi fulani hivi ya ligi ya kutamatisha, yani mechi ya mwisho ya ligi ambayo yeye haina manufaa yoyote kwake. Hatujaona ile desire. Ndio maana nasema kabla tujafika kwenye mbinu kwamba sio mwalimu alizidi wapi kimbinu, labda Fikiri Elias na Steve Barker alizidi wapi. Kwenye hii misingi tu. Hamna, kwa sababu unajua mbinu ilifanikia kiwanjani. Mwalimu sio ambaye anaenda kuitekeleza kiwanjani. Mwalimu yeye anakuja na mpango kazi. Ule mpango kazi ambao ndio mbinu, wachezaji ndio ambao wanaenda kuwasilisha kiwanjani. Ili mpango kazi au mbinu ifanikie, ni pale ambapo wachezaji wataenda kujitoa kutimiza yale ambayo wameambiwa. Lakini kama watu hawafanyi vitu vya msingi tu vya kawaida, manake mbinu yoyote au mpango kazi yoyote mlioandaa kumkabili mpinzani hauwezi kufanikiwa.
Twende sasa kwa namna ambavyo makocha wote wali approach game.
Yeah. Of course nimegusia mwanzo hapo Simba ya Steve Barker msimu huu
Ndio.
ni nusu, na sasa kuanzia mwezi wa tatu kuja mbele, kila mechi ambayo wanaicheza imara wao kubwa imekuwa kwenye eneo la kiungo. Yusuf Kagoma, Neo Maema, Alassane Kante. Ni viungo watatu ambao kwenye sifa wana sifa tofauti. Kagoma ni mkabaji zaidi. Kante na Neo Maema ni watu ambao wana enjoy sana kupasia kwa mpira mguuni. Sasa timu ikiwa kwenye possession, Neo Maema ndo mtu ambaye anaisaidia timu kuflow kwenda mbele. Distribution ya mipira kwenda pembeni kwa mawinga, leo hii ilikuwa ni Chama na Libasse Gueye, huwa inaanzia kwake. Sasa ukiangalia namna ambavyo wamecheza misimu yote, hakuna kitu ambacho kiliweza kubadilika, ilikuwa ni hivyo hivyo. Na kingine ambacho leo hii waliweza kukiongeza, kuwa na viungo wanne katikati kwa maana watatu. Kante pamoja na Neo Maema, Yusuf Kagoma. Kagoma ambaye yeye ndo na sifa tofauti, hao wote sifa zinaendana, maana alikuwa anataka kuutawala mchezo. Wakafanikiwa kuushika mchezo kwa namna hiyo. Na wakati wao wanafanikiwa kwa neno hilo, Coastal Union ambacho itakiwa react ili kuweza kupunguza huu hatari, Ni kuwafanya Simba wasiwe comfortable kuweza kuitawala mechi, lakini ikafanikiwa hivyo. Kwa hiyo Libasse Gueye akawa anapata huduma ya kutosha kwenda kwake. Chama pia akawa anapata huduma ya kutosha kwa maana mpira ameangukia mwingi. Goli ambalo amelifunga Libasse Gueye, pasi ambayo anaipokea kutoka kwa Neo Maema, alikuwa na amempunguza beki wa kwanza, beki wa pili, alafu baada ya kumpunguza beki wa pili akawa na space kubwa ya kuweza kukimbia. Kwenye maeneo kama haya, baada ya kumpunguza tu beki wa kwanza, tulikuwa tunategemea kuwe na mtu mwingine ambaye anaenda kuweka pressure kwenye mpira, lakini ukuona akifanya hivyo. Maana yake plan ambayo kuja nao Simba ikazidi kuwa kurahisishiwa kazi na namna ambavyo Coast wanazuia. Ili kwa kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili, leo hii Coast ni ngumu sana kuelewa kwamba hawa walikuja kufanya nini kiwanjani, mpango kazi wao ulikuwa ni upi, kwa sababu kuna muda wakipokoza mpira, yaani wao kwenye umiliki. Kama ni timu ambayo imekuja kwa ajili ya kujilinda, ambayo tunategemea wana idadi kubwa ya watu nyuma, aidha kama anakabia katikati ya uwanja kwenye mid block au kwenye low block. Lakini angalia Coast akiwa hana mpira, unakuta bado watu wako scattered, kuna wengine wamesogea juu, yaani uone hawa watu wamekuja kufanya kitu gani. Lakini hawa watu ambao wanakuja karibia katikati ya uwanja na kwenye nusu ya Simba, uoni wakiweka pressure kwa mabeki wa Simba, kwa sababu kuna muda Simba option ya pili ikitokea katikati ya uwanja, Neo pamoja na Kante wamekosa huo uhuru, wakifanya timu iflow kiuchezaji, huwa wanatumia beki wa kati Ture pamoja na Rushi. Hawa wana sifa yao pia kupiga mpira mrefu, kitu ambacho pia kinasaidia timu kuweza kutembea. Uone pia watu wakifanya hiyo pressing. Kwa hiyo kama ni mechi fulani ambayo sasa imetoka sasa kwenye kuichambua kimbinu, unaiangalia tu Simba atafanya kitu gani, kwa sababu huoni mpango kazi wa Coast upo wapi, lakini pia huoni hata jitihada binafsi za mtu mmoja mmoja. Ndio maana nikasema tangu mwanzoni, hii mechi hata kwenye mbinu tu ni mbali sana. Ni hapa tu kwenye misingi tu ya kawaida ambao wachezaji wa Coast watakuwa wafanye, leo hii hawakuweza kufanya.
Kwa ni kama Coastal Union alikuwa anaonekana kama anacheza cheza tu.
Yani leo hii ni kama walikuja tu kutimiza wajibu kiwanjani kwamba hebu tuende afu tuondoke. Yani naamini hata fikiri sasa kiangalia mechi kocha. Yani inawezekana ikamuumiza sana kwamba hivi kweli hawa wachezaji ndio wapo hivi. Hata mchezaji mwenyewe akichukua ile mechi yote airudie. Kwamba hivi hawa ndio sisi. Huoni kama watu wamekuja kushindana kweli kiwanjani? Huoni?
Na kwenye miongoni mwa vitu pia ambavyo tunavitazamia pia miongoni mwa mabao ambayo yamefungwa, Libasse pia ameenda kambani. Nimeshuhudia pia ya mmoja wa wachezaji wengine pia ambao wameenda kambani pia ni pamoja na Kibabage, Clatous Chota Chama
Pamoja na The Rock.
beki kwenye ule mkwaju wa penati. Kwenye mkwaju wa penati ni kama watu wakataka kuanza maneno.
Maneno yapi tena? Maneno yapi?
Kuna watu wakawa yani kama wanataka kuanza maneno.
Kwamba
Bwana mbona kama amejiangusha sijui nini.
bwana Tony Mligo. La, Tony Mligo alikanyagwa. Alikanyagwa. Sema sasa namna tu alivyo. Unajua kuna ile ndio umekanyagwa, lakini sasa unavoanguka vile kwa sehemu tunaona kwenye TV ndo mara vile kadaivu yule. Lakini baada ya review kulikuwa na contact, alikanyagwa kwenye mguu wake wa kushoto. Kwa maamuzi yalikuwa sahihi. Ile ilipaswa kuwa penalty kama ambavyo imekuwa.
Kwamba haina makando kando.
Kama uone vizuri unaweza kutumia miwani kidogo ili kiudie clip uone alikanyaga au hajakanyaga. Alikanyagwa kwenye mguu wake wa kushoto, wa kulia ule akaenda chini. Mwamuzi Abel William akaamuru kuwa penalty, kitu ambacho ni sahihi.
Clatous Chota Chama, watu walikuwa wameshaanza kumnyoshea vidole. Hatimaye ana score leo. Inawezekana hii ikawa inamrejesha.
Amefunga lakini hakuwa ni vizuri sana. Ni baada ya mapumziko, hii mechi ya ngapi tatu. Baada ya kurejea, wamecheza na Pamba, wamecheza na Mbeya City na hii ya leo. Hajawa kwenye kiwango kile ambacho tulikiona mwezi uliopita, kwa maana mwezi Mei. Na ni jambo ambalo binafsi nilikuwa nalitarajia. Imefika wakati ambao Chama inawezekana asikupe miezi miwili, miezi mitatu mfululizo kwa kiwango kile kile, kutokana na uwezo na umri umeenda, ashatumika sana. Kwa hiyo huwezi ukampata Chama akicheza kwenye kiwango kile kile kwenye michezo mfululizo. Kwenye ile performance ambayo aliionyesha mwezi uliopita wa tano, ilikuwa ni ngumu kutarajia na mwezi huu huu pia acheze kwenye kiwango kile kile. Kwa hiyo ambacho kimetokea leo hii au kwenye hizi mechi chache baada ya mapumziko ni kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa. Na hii inawezekana pia ikawa ni alert kwa mwalimu kwamba ili aweze kumpata Chama kwenye ubora kwa muda mrefu anahitaji pia kumpunguzia muda wa kucheza, kwa maana kwamba kuna baadhi ya mechi hatakiwi kucheza dakika 90, akicheza dakika zake labda 70, 60 tayari timu na matokeo unampumzisha.
Ili kumfanya huyu mtu awe na energy ya kuweza kucheza muda mrefu. Lakini akiendelea kupiga 90 kila siku kama ambavyo ilikuwa mwezi uliopita, ni obvious kwamba kutafika wakati huyu mtu anaweza akupa michezo minne vizuri, alafu tena michezo mingine sita asiwe kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo kuna namna mwalimu anahitaji kubalance muda wa Chama, japokuwa sasa muda msimu mechi ndio zinaelekea mwishoni, bado mechi tatu tu za ligi na mechi moja ya FA. Kwa Simba kivuka na mechi nne, mechi tatu za ligi na mechi moja ya FA. Anaelekea mwishoni, msimu ndio unaenda kuisha. Lakini kwa msimu unaokuja, ili kuweza kubalance nishati ya Clatous, sio lazima kila mechi apige dakika 90.
Ndio. Ndio. Kwamba kuna mechi inabidi
Kuna muda unaongoza goli 2, goli 3, dakika 60, dakika 70, unampumzisha kwa sababu ukiwa unampa dakika 90 kila siku ndio atakupa kitu kizuri, mchezo minne, mchezo mitano mfululizo. Lakini baadaye sasa tutasikia kitu kimenoka. Kwa mfano baada ya mechi ya Dodoma ndio ambayo ndio kwa mwisho kabla ya mapumziko, alitoka mjomba anachemea, ikaonekana kidogo kama vile kuna vitu vimeshtuka, kwa sababu alipiga mfululizo pale kuanzia mwezi wa 4 mwishoni pale, kila mechi Chama anapiga 80 to 90, 80 to 90. Ndio maana vikuja kurejea hivi sasa ni kama ameweza kwenye gia ya chini, kwa sababu ni mchezaji ambaye umri unasogea, lakini kama itoshe mcheza muda mrefu. Kwa kuna muda timu, yani kiukweli tu idara ya ushambuliaji wa Simba inahitaji akili ya Chama kwenye kuongeza ubunifu wa kutengeza wa kuzalisha magoli. Lakini ili sasa hiyo huduma uendelee kuipata kwa kiwango kikubwa kwa muda mrefu, kuna muda sasa inabidi ubalance muda wake wa kucheza. Yani ili sasa umpate muda mrefu kuliko kumoverload mechi nyingi mfululizo, afu baadaye tena unamkosa kwenye mechi zingine nyingi, au unampata akiwa mzima lakini hakupi kiwango kizuri kutokana na uchovu, issues za fatigue hizo. Sasa hii ni kwa Steve Barker kwa msimu unaokuja. Msimu huu ndo unaisha, hata kama akipiga zote nne ambazo zimesalia msimu utamalizika. Lakini kwa msimu unaokuja, kwa sababu tayari mjomba si ana mkataba miaka miwili. Nilichimba chimba jasusi wangu akaniambia Chama bado yupo sana miaka miwili ijayo. Sasa kwa sababu yuko miaka miwili ijayo, huo msimu unaokuja, na ili kubalance muda wa Chama pia viongozi pia wa Simba wanahitaji pia kusajili kiungo mshambuliaji ambaye mwalimu wakati siku anataka kwamba sasa Chama pumzika au toka ile dakika ya 60 ya 70 ambayo tayari labda timu inatokea, mtu ambaye anakuja kuingia anaweza akatoa angalau kile ambacho anakitoa Chama hata kwa asilimia 60 70, kwa sio kitu kibaya.
Kwa timu bora imeenda kuna hatua ya fainali.
Of course, ambaye alikuwa anastahili kushinda, ambaye alikuja kushindana uwanjani ameshinda, ameenda finali.
Na mara baada ya kutinga kuna hatua ya fainali, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba Ahmed Ally kwa upande wake pia ameweza kuzungumza na anaamini kwamba kitendo cha wao kwenda kuna hatua ya fainali michuano ya CRDB, anaamini kwamba msimu huu hauwezi kuisha hivi hivi kinyonge, kwa sababu katika makombe mawili basi kuna moja wanaweza kaondoka nalo.
Mwenyezi Mungu, tutaondoka na chochote kitu ama tutaondoka na vyote msimu huu. Hiyo timu ya kufanya hivyo tunavyo. Na sisi Simba Sports Club, mechi ya leo dhidi ya Coast ndio ilikuwa mechi ngumu kwetu kwenye kombe la CRDB. Paliko baki huko kwa wapinzani waliobaki huko mbele, sisi kwetu ni mwendo wa kumsukuma mlevi tu. Kazi ngumu tumeshaimaliza. Na ukiangalia mapito yetu, Dodoma Jiji, TRA, Coastal Union, mechi zote hizo zimetuimarisha na ndo zilikuwa mechi zetu ngumu, na leo tumemaliza mechi ngumu kwenye kombe la CRDB. Huko tunakoelekea ndugu zanguni, nyama ni yena yena, na mimi naiona Simba mwaka huu ikiondoka na ubingwa wa kombe la CRDB, tuseme insha Allah.
Huyo ni Ahmed Ally. Ahmed Ally anasema kwamba yeye anaiona yena yena,
Kwamba wapinzani waliosalia ni wepesi, wale ndio walikuwa mgumu.
Yeye anaona kwamba mechi ngumu imekwisha. Unajua mnyama ana kiu ya fainali ya michuano ya CRDB Federation Cup, au unaweza kuita kombe la TFF.
Na kwa mujibu wa rekodi ameikosa misimu minne tangu 2021 alipowafunga Yanga. Baada hapo amekosa misimu minne, na kwenye misimu minne ana misimu mitatu ambayo amekwama nusu finali. Kuna ile 21 22 ambayo ilitolewa na Yanga Sam Kirumba, ile goli la Faisal. Lakini kuna 22 23 ambayo ilitolewa na Azam akifunga bao 2-1. Lakini kuna msimu uliopita 24 25 ambayo alitolewa na Singida, alifunga bao 3-1 kule Tanzanite kwa Raha Manyara. Sasa Baada ya kuikosa kwa misimu minne, obvious alikuwa na hiyo arosto, hamu, shauku ya kufika fainali na hatimaye wameipata baada ya misimu minne kupita. Swala la kusema kwamba mpinzani wa leo ndo alikuwa mgumu afu waliosalia ni na hiena, ni jambo ambalo inawezekana peke yake ndo akana alielewa. Yaani yeye mwenyewe aliyesema hivyo ndo ambaye anaelewa.
Kwa hiyo wewe
Maana anatuambia hapo Azam mwepesi, Yanga ni mwepesi, ila Coastal ndo alikuwa mgumu.
Kwa hiyo kwenye kile ambacho nakiona wewe Nsajigwa, kwa upande wa mnyama Simba humuone akiwa na nafasi ya kuchukua ubingwa wa michuano hii?
Hiyo ni comment. Ni miongoni mwa timu bora ambazo zimeshiriki mashindano. Yaani yeye na hao watatu ambao wawili wanacheza kesho. Na katika hao wawili wanaocheza kesho plus na yeye wanakuwa watatu, ukitaka uangalie form zao. Unajua kushinda kombe la FA au kombe lolote ambalo linacheza kwa mfumo wa mtoano linahitaji form ya wakati husika.
Ndio.
Sio ya nyuma, sio ambayo itakuja mbele. Yaani kwa wakati huo upo kwenye kiwango gani? Upo kwenye form gani? Sasa ukiangalia form ya Azam, form ya Simba, form ya Yanga. Chukua mwezi Mei na mwezi huu, Simba ndio ipo kwenye form kuliko timu yoyote. Ni miezi miwili ambayo Simba hajapoteza mchezo wowote. Simba na sare moja tu dhidi ya Yanga ile ya Mei 3. Lakini Azam kuna mechi kapoteza hapo, alifungwa na TRA. Yanga pia ana sare moja, amepoteza moja na Dodoma Jiji. Kwa mujibu wa form, Simba ni favorite wa kushinda kombe.